Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18, leo tunajaribu kuongelea jambo moja ambalo ni la msingi sana kwa watu wengi ambao wote tunamuomba Mungu, lakini tunamuomba Mungu mambo hayawi, tunaomba Mungu majibu hayajibiwi, tunamuomba Mungu kila tunachokihitaji hakiwi. Tunakuwa na maswali mengi, kweli Mungu yupo? Na kama yupo, kwa nini hatujibu? Hayo ni maswali naamini watu wengi sana wanayo kwenye vichwa vyao. Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunapata shida? Kwa nini ndoa zina changamoto? Kwa nini mahusiano? Kwa nini vitu vingi haviendi na wakati tunamuomba Mungu? Hilo ndo swali kila mmoja wetu analo. Lakini kitu kimoja ambacho nipende kuwaeleza, kuna tofauti kubwa kati ya kumuomba Mungu kwa sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni za majina 99 na kuna tofauti kubwa kwa kumuomba kwa jina lake ambalo Mwenyezi Mungu amejipambanua kwa kutokufanana na chochote. Kwa hiyo ukimuomba kwa kupitia jina, lakini kwa mfano wa kile unachokihitaji lazima kiwe kwa muda unaohitaji, kwa sababu lazima kile ambacho unachohitaji kitokee, kile unachotaka kiwe. Na kama mnakumbuka kwenye akaunti yetu tulisema kabla ya Ramadhani kwamba tutaongea na Mungu, hofu na maradhi ya korona yataondoka, na tulisema muda kwamba tutaongea na Mungu, hofu itaondoka na maradhi yataondoka, na tukasema subirini muone kile tunachokisema ni kweli au ni la. Kwa hiyo ni kwa sababu tuna uhakika 100% lazima iwe, na sio hivyo tu, chochote ambacho tukihitaji kiwe kinakuwa. Leo hata tukisema korona iondoke duniani itaondoka, lakini je, nani atakayekuwa ameelewa kwamba sisi tumefanya? Na tulisema zamani kwenye akaunti yetu kwamba tutaishangaza dunia. Ukiingia Instagram Maajabu 18 utaona haya mambo tuliyaongea kabla kabisa, ndio mwanzo tunaanza, tukasema tutaishangaza dunia, lakini katika kufanya mambo makubwa ambayo kwa akili ya kawaida yasingeingia kwenye akili. Na nyie wote ni mashahidi, mmeona kwamba nini kimefanyika Tanzania, lakini nini kimefanyika Maajabu 18, kwa sababu tuliongea kabla. Na hii ndio tofauti ya kuomba kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu. Inakuwa ni tofauti na kutumia jina ambalo si Mwenyezi Mungu. Na watu wengi wanaweza wakawa wanasema sisi tunamuomba pia Mwenyezi Mungu kwa jina la Mungu, lakini unaposema kwa jina, je, jina kweli unalo? Jina unalijua? Ama unasema jina tu kwa sababu jina lilifanya mambo makubwa? Kwa hiyo hiyo inakuwa kama salamu tu, kwa jina la Mungu ewe matatizo toka, lakini lile jina haunalo mkononi, haunalo pale unaposema. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kubadilika. Lakini ukiwa una jina, maana yake unafanya chochote kwenye ardhi hii na kikawa vile unavyohitaji. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti na elimu ndogo ya jina la Mwenyezi Mungu. Lakini mambo ni mengi sana, yani tunaweza tukaongelea kwa upana mkubwa sana. Na Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qurani, lakini pia kwenye vitabu vyake vitukufu kwamba na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano, sawa, lakini bila mfano na sisi pia hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo lazima unapomwomba Mwenyezi Mungu uwe na mfano, lakini ukisema tu kwa jina la Mungu toka shetani ama toka hiki, maana yake unaongelea salamu ambazo zilifanyika. Kwa hiyo utakuwa unaongea jina la Mungu lakini katika mfumo wa salamu, na hii ndio tofauti. Maana yake ukiongea salamu, salamu ni story tu ambazo zilitokea, lakini ukitumia jina, maana yake jina linatoa matokeo ambayo yanayohitajika. Kwa tofauti kubwa ya jina na salamu ni hivyo kwamba salamu unamtahadharisha mtu kwamba bana kuna moja mbili tatu nne iliwahi kufanyika kipindi hicho, lakini ukitumia jina unaamrisha kitu kiwe kwa wakati unaotaka na kwa muda unaohitaji. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya jina na Salamu. Kwa hiyo inawezekana watu wengi sana tunatumia salamu, sio jina. Kwa hiyo kwa mfano unaombea mashetani ama vitu vingine, unasema kwa jina Mungu toka, maana yake yale mashetani na viumbe wengine wanajua kwamba jina la Mungu ni namna gani linafanya kazi kubwa, kwa hiyo wanakimbia, lakini wanapoona kwamba hakuna jina wanarudi upya. Kwa hiyo utashangaa mtu pengine kaombea alafu matatizo yale ambayo yalikuwa yanamsumbua kama ni mashetani na vitu vingine vinarudi. Ni kwa sababu ya namna hiyo kwamba inakuwa ni mfumo wa salamu, sio jina. Lakini ukitumia jina, maana yake Mungu ni mmoja, kwa maana ya kwamba hakuna kinachoweza kukaa kwenye jina la Mungu, kwamba hapa liwe jina na wakati huo huo pia kuwe na kitu kingine. Ni vitu viwili tofauti ambavyo haviendani. Kwa hiyo tofauti ya jina la Mwenyezi Mungu na salamu ni hiyo. Kwa hiyo sisi Maajabu 18, endapo tukiamua jambo lolote ama umetukosea, haihitaji lazima tukujue jina, sio hapana. Ili mradi tu umetukosea, tutakuonyesha na tutakutumia salamu kwamba bwana sisi hatuhitaji kitu ama tuombe radhi. Ukikaidi basi utaona cha mtema kuni. Lakini si hivyo tu, haya ndio kwa uchache ambayo tunajaribu kuyaonyesha katika ufafanuzi wa jina la Mwenyezi Mungu na ukubwa wa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya tunayofanya ni machache kati ya mengi ambayo mtakuja kuyaona. Bado mtaona mengi na mengi tutayasema yatatokea, lakini na mengi tutayafanya ambayo pia mtaona sio ya kawaida. Ni hayo tu, niwatakie siku njema, jioni njema, wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.